Ni wakati mwingine tena, ni siku nyingine tena, tuko hapa hapa katika kanisa lako pendwa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Tuko mahali hapa tunaendelea kumtukuza Mungu na tunaendelea kubarikiwa mahali hapa. Ni Jumapili nyingine tena ambayo imefanyika baraka katika maisha yetu, ambapo tumepata kujifunza somo zuri sana kutoka kwa mhubiri wetu Pastor Walioba Enoki kutoka Sangasanga Ngelengele, ambapo tumepata kujifunza somo zuri linalosema ya kwamba usiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Basi ni wasaa mwingine tena tukapate kumtazama mhubiri wetu, nawe upate kumsikiliza na imani utabarikiwa.
Tutakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa kwanza. Isaya 43 mstari wa kwanza hata mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Katika mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni, kwa kuwa ulikuwa ni wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Huu ni ujumbe ambao Mungu ameuleta kwako asubuhi ya leo. Mungu ameleta ujumbe mzuri sana ambao wenyewe ni ujumbe ambao nimeupa kichwa, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunaona hapa Mungu anatumia nabii Isaya kwa ajili ya kuweza kuwatia moyo taifa la Israeli katika vipindi mbalimbali ambavyo walikuwa wakivipitia. Walipita katika kipindi ambacho walikuwa wapo katika utumwa, na kule utumwani walikosa matumaini. Walijiona kwamba wao ni watu ambao Mungu amewasahau. Walijiona kwamba Mungu hayuko upande wao, lakini Mungu akaiona hofu yao. Bwana alipoiona hofu yao, akamuinua nabii Isaya, akamwambia nabii Isaya, nenda ukawaambie, lakini ewe Yakobo, Bwana aliyekuhuruku, Bwana aliyekuchagua, Bwana aliyekupa nafasi siku hii ya leo, yeye anasema usiogope, kwa kuwa mimi niko pamoja nao. Jamani, Bwana asifiwe. Na hapa tunaona neno la Mungu linakuja kwetu katika asubuhi hii, liko kwako. Zamani ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini asubuhi hii ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watoto wako. Biblia inasema Bwana hulituma neno lake ili kutuponya, ili kutuokoa na maangamivu yote. Na hii ni saa ambayo Bwana amefanya kwa ajili yako katika asubuhi hii. Kama neno hili ukilitoa kwa wana wa Israeli, ukalileta upande wako, hakika litakuvusha, hakika litakusaidia. Amen. Litakuvusha, litakusaidia. Kwa hiyo tunatiwa moyo. Wewe ambaye una hofu katika asubuhi hii, Bwana anakutia moyo. Ni kama Mungu anasema mimi siko mbali. Inawezekana unamuona Mungu yuko mbali, lakini Mungu wako ni Mungu ambaye yupo karibu. Inawezekana umeomba wakati mwingine lakini hujapokea majibu kama ulivyokuwa ukitarajia, na umeona kwamba Mungu ni kama kiziwi, lakini Mungu sio kiziwi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia. Umesikia shuhuda za watu wengine wakishuhudia mambo makubwa, wakisema yale ambayo Bwana alitenda kwa ajili yao, lakini na wewe ni wakati wa kujua kwamba Bwana yuko njiani kwa ajili ya kukuangalia, kwa ajili ya kukutendea, kwa ajili ya kukupa haja ya moyo wako.
Na pia tulipata wasaa mzuri na kwa undani zaidi Na pia tulipata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na baadhi ya waumini kutoka katika kanisa hili, nao walikuwa na haya kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Simon Damiano, ni mshirika wa kanisa la FPCT Galilaya Temple lililopo Mafiga. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tulikuwa na ibada nzuri ambayo imefanyika asubuhi. Ilikuwa ni ibada ya tofauti kidogo. Tunamshukuru Mungu, ilikuwa ni ibada nzuri sana ambayo tumejifunza somo linalosema usiogope ya kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Tunamshukuru Mungu, limekuwa ni somo ambalo limetufundisha vitu ambavyo ni vingi vizuri. Pia yapo mambo mengi ambayo tumejifunza kupitia somo hilo, kwamba unapomtegemea Mungu yapo mambo mengi, hata kama utapita katika changamoto kubwa ambazo ni ngumu, ambazo unaona wakati mwingine haiwezekani, lakini unapomtegemea Mungu yote yanawezekana.
Kwa majina anaitwa Steven Petro Mashauri. Napenda kumshukuru Mungu juu ya Jumapili ya leo, Jumapili njema ambayo ameweza kuiachilia katika maisha yetu. Ninafurahi kuona siku ya leo, maana nafurahi pia kwa ajili ya Jumapili hii ya leo tumeweza kufika hapa katika ibada takatifu, tumeweza kujifunza vitu vingi. Namshukuru Mungu tumeweza kujifunza juu ya somo ambalo ameweza kumtumia mtumishi wake kwamba tusiogope, maana Mungu yupo pamoja nasi. Hata mimi napenda kutia moyo ndugu naye nitazama, usiogope, maana Mungu yupo pamoja nasi. Usiogope magumu yanapojiinua, amini kwamba Mungu atatenda, maana atakuwa ameachilia kwa makusudi kwa ajili ya utukufu wake.
Kwa majina anaitwa Suzana Rafaeli Sanga, ni muumini wa kanisa la FPCT Galilaya Temple lililopo Mafiga. Jumapili ya leo imekuwa ni Jumapili ya baraka. Binafsi nimejifunza kwamba nisiogope kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi hata tukipita katika changamoto. Tumejifunza katika kitabu cha Isaya sura ya 43 kuanzia mstari wa kwanza. Tumejifunza kwamba Mungu atatuandalia watu kwa ajili yetu. Mungu ataandaa mataifa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hata tukipita katika changamoto mbalimbali tusiogope kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yetu.
Imani tumekuwa wote toka mwanzo wa kipindi hiki, toka mwanzo wa ripoti hii mpaka hapa sasa tunapokwenda kuhitimisha. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi hosti wako Amanda Sungula.